Nakwaje mwana Gossip Table, karibu sana kwenye Gossip Table. Hii hapa ni 69 Media, mimi ni Tadabu 13.
It's a girl Sammy baby.
Bwana, tuko na taarifa ambazo wana gossip huwa wanapenda kuzisikia.
Mm. Mm.
Taarifa ambazo zinaendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii na watu bwana wamekuja juu kujiuliza haya maswala vipi, kwani kunani?
Yep. Imekuwaje?
Kunani Sami?
Kuna mtu kamchezea Simba sharubu?
Mpaka mtu ana mind kiasi hicho.
Mm. Na hao wazee ni kina nani?
Wazee, watu wazima ambao wameshindwa kujizuia.
Ah. Mm.
Wakina nani hao?
Mimi najiuliza.
Majina yao unaweza ukawa unayafahamu.
Au ule dadi wa zamani bado anaendelea?
Yule si mwanae sana yule.
Ashindwi hivyo, unamwonaje yule jamaa? Ah, hey. Ashindwi bwana sana. Huyu ni mwana kama aliweza kutoka na mama afu wa.
Yaani ilitoka, ndio yule.
Eh.
Lakini kuna muda aliyamaliza akasema yule mwanae.
Sasa ubaya ni kwamba yani huyu wote ambao wameshawahi ku wanae sana. Hata Baba Jayden ndio kwaga ex boyfriend. Lakini au mama sijui au alimshauri atoe.
Au baba mkwe. Bwana, tuko na taarifa ambayo inamhusu Marioo bwana.
Yeah, Marioo na Paula.
Marioo na Paula wake Baba Amara, mambo yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao.
Baba Amara. Mimi nasemaga ogopa sana mtu mpole. Mtu mpole ni mtu mmoja mbaya sana.
Mno.
Kama wewe adabu.
Mno.
Yaani mtu mkimya, mtu ambaye kuna kitu ananyamaza, siku akiamua kulipua, yaani hivi.
Mno.
Ah, ni nuclear.
Anaweza akapaa.
Anaweza Nimeielewa hiyo.
Anaweza akapaa, ushaka mtu kapaa.
Sukari ikipanda.
Mtu kapaa yule.
Ogopa sana mtu apandishe sukari.
Sasa bana, taarifa bwana Sami ambayo ilitoka before, kabla hata hii ambayo sisi tuko nayo leo hapa, ilikuwa ni Marioo alishare ka ujumbe kwamba kuna video mpenzi wake wife to be Paula amezuia isitoke kwa sababu tu kuna vitu haviko sawa, wivu wa kimapenzi.
Sawa. Naam. Mm. Mhm. Mm. Mm. Kisa nini? Ai, lakini Paula kina wivu. Unaona kama kuna ile video trend ile kile clip. Marioo alikuwa anapiga picha na shabiki yake. Sasa shabiki kasogea hivi.
Ndio.
Ah, Paula akasema hii si usiki natoka.
Alafu kakunja na mdomo sana.
Paula kina wivu. Kiafu kina tabia kubenjua.
I guess ndo kinaonekana.
Kinaonekana kiko vile. Alafu kile kile ni kikorofi.
Yaani Harmonize alidiriki kutoka.
Yaani ukiwaweka tu, mimi nimeshamsoma. Ukiweka Paula na mama yake, Paula anaonekana ni mkorofi sana kuliko hata mama yake. Kajala ni mtu mmoja mpole sana. Sema anaonekana ni mtu ambaye ukimkwaza anachukia kweli. Lakini Paula anaonekana ni mtu ambaye ni mkorofi. Alafu ni mtu ambaye akiamua kuchukia hata miaka yeye hajali. Swala vizuri. Kumbuka hata siku ile ilikuwa ni zile mechi zilikuwa zinaendelea, mechi za kombe gani ile? Ilikuwa ni Samia Cup I think.
Iko mwezi wa Ramadhani ile.
Yeah. Juma alijitahidi sana kuwakutanisha nani Kajala na Harmonize pale. Lakini kipalo ikawa kina yani kinabenjua mdomo tu. Kwa kimekaa karibu na Hamisa. Yaani kwa lakini mamake kule anacheka yuko happy na Harmonize, lakini yeye yani hakina hata habari. Kwa hiyo Paula anaonekana mtu ambaye ni mkorofi, akiamua kuchukia anachukia kweli kweli, akiamua kuweka jira seneka kwa, akiamua kuweka chuki moyoni hata miaka inakaa, ndio mtu wa design hiyo. Kwa hiyo ukiangalia Paula na Marioo anaonekana Paula ni mtu ambaye ni mkorofi. Hata Marioo kuna wakati nampa pole sana.
Sawa. Kwa hiyo taarifa ambayo Marioo bwana inasemaje?
Ndio kama tu ilivyo kwa Nandy na Billnass. Ndivyo ilivyo Paula na Marioo. Unajua Billnass mpole sana.
Billnass ni mtu fulani mpole.
Kuna wakati pia Paula ana vijitabia kama vya Nandy.
Vya wivu.
Vya wivu na ukorofi. Siku zote mwanamke mwenye wivu huwa haachi kuwa na ukorofi. Ndio anakuaga hivyo. Kwa sababu hawezi tu kuishia kuwekea wivu. Lazima atakupekua simu, atakupangia watu kuwa nao, atakupangia vitu vya kufanya, sehemu za kwenda. Lakini watu wa hivyo huwa wanakuwa ni wabaya sana nyuma ya mambo yao.
Kabisa, kabisa.
Ayo, ile ya zamani saliposti nani Marioo, ile ya zamani ile.
Taarifa inasemaje sasa?
Alisema kwamba oh, mimi ujumbe nao hapa.
Ile siliposti.
Alisema kwamba nilitakiwa kutoa video jana kama nilivyoahidi, lakini mpenzi wangu hivi umemzidi kanigomea kutoa kwa sababu anasema kuna vipande hajaridhishwa navyo. Hasa kwa mfano hizo picha hapo zina ubaya gani? Picha ambayo ilimuonesha Marioo amekumbatiwa na mdada. Ah! Mdada naye kisu pisi.
Hataki mtu. Yes, taarifa. Kwani Paula rafiki taarifa azisikiza kule wapi chafuni?
Wewe usiniambie.
Anazisikia ndio maana anahofia.
Ah, ndio.
Akiangalia kule watu wanaanza kumechisha huyu na huyu na huyu.
Unaambiwa ukitembea karibu na mwizi na utakuwa mwizi.
Kwa anakuwa makini sana like masiara.
Sasa ili neno hapa ili alitani nini ili kweli ili liko wapi?
Lipi?
Ah, ili neno mbona silioni tena limepotea?
Safi tu.
Hilo itie filter hilo.
Za kinding nitaipiga hiyo. Sawa, kuna ujumbe ambao ka uposti Marioo, na kwa upande wake yeye amesema ni tangazo jamani. Mimi niko hapa kuweza kusoma. Inaanza kwa kuandikwa hivi: tangazo.
Tangazo.
Kipindi mpenzi wangu ana ujauzito walitokea wajuaji wengi na kumshawishi atoe ile mimba kwa sababu pengine mimi nisingemfaa. Tena wengi ni hawa hawa watu maarufu mnawajua. Nashukuru mpenzi wangu hakuweza kufanya hivyo na mimi nikapuuzia. Yakaisha, maisha yanaendelea. Sasa hii ndio busara yangu ya mwisho kwa wadada na wakaka wa mjini, watu maarufu na wanasiasa, machawa na makuadi. Naenda kuwa na tabia ya kuwaanika hadharani wote ambao mna tabia za kindi. Kila siku mnang'ang'ania. Hapo kuna neno zito kwa kulinda maadili ya
Yani tabia za mtu anayetembea na watu wengi.
mawasiliano, Ndio kindi. Mimi natetea kibarua changu jamani.
Shida, na shida.
Kila siku mnang'ang'ania kutaka kumuunganisha au kujaribu kumtongoza mke wangu mtarajiwa. Nitawaumbua wote bila kujali status zenu, chat zenu ninazo, na kila siku anawarudisha. Msione anacheka na nyie, yaone mazee mazee maovyo. Na wote mliokuwa mnampa ushauri wa kipumbavu baada ya posti yangu ya jana, wote kawarudisha. Yaani kimsingi wote mpo kama mlivyozaliwa, ni mmevuliwa nguo. Shwa! Kamaliza hivyo Marioo.
Akamaliza kwa staili hiyo.
Kumbe bana kuna watu bwana walimshauri Paula kutoa mimba.
Kwamba mimba yake ingeleta balaa, yani usizae nayo huyu.
Kwamba huyo mtu hana hadhi au fundi gereji.
Hafai kabisa, sio level zako. Wewe ukatoka kupiga spana 12 huyo hafai huyo.
Wewe mtu mzito, wazazi wako watu maarufu.
Tafuta watu ambao wana pesa,
Alafu amesema ni watu maarufu. Yes, kawataja hapa watu maarufu.
wazee.
Kuna wazee pia. Alafu kumbe kuna watu wanamkuadia Paula.
Na sasa watakuwa wanawake hao.
Wanawake.
Sasa kama wanawake ambao wanamkuadia au wanawake ndo wazee au wazee ni wapi? Kwa sababu hapo kaanza kupiga listi ya wazee alafu maarufu wako wengi.
Mimi ni wakati na ujumbe. Anasema wengi ni hawa hawa watu maarufu na mnawajua. Wanasiasa, machawa. Kuna wanasiasa pia humo ndani.
Bwana wanasiasa tena?
Kuna wanasiasa humo, yani kuna wadada na wakaka wa mjini, kuna watu maarufu, kuna wanasiasa, kuna machawa, kuna makuadi. Kwa hiyo kuna wale machawa wa watu wakubwa wanakuja kwa Paula. Kama bwana wewe usiku mmoja tu kipewa milioni zako 5 safi hata jua. Unajua kuna watu ambao wanauza wenzao kwa watu. Tena siku hizi mpaka wakaka wanakuadia.
Wanakuwa bwana yule mtu safi yule bwana.
Si tulizoea wadada tu.
Yule bosi ana mambamba tajiri yule.
Jamani, mtu ana mtoto, mtaka mtoto wake ambemende. Hata mbemenda mtoto.
Bwana kuna mchongo Dubai vipi? Kuna michongo ya Dubai na Uturuki unajua siku hizi.
Siku hizi michongo ipo. Dubai, Uturuki.
Uturuki.
Zamani ilikuwa South Africa.
Siku hizi Dubai na Uturuki. Bwana kuna mchongo Uturuki nienda kufukuzia, mdada karudi hapa, katoka hapa hela hana bongo, karudi kutoka Uturuki ana mamilioni, ana gari Rolls Royce, ana Vogue. Najiuliza huo mchongo ni mchongo gani?
Ndio.
Kwa sababu mara nyingi wanaenda Arabuni huko kazi zao sisi tunazijua.
Tunaelewa wameenda sana na tunawajua walioenda bwana. Hao watu maarufu.
Amna wanawake kazi za ndani, wanaume wanaenda kufunga mabango.
Ndio.
To kazi hizo sisi tunazijua.
Tunajua kazi za Uarabuni ni zipi.
Sasa wewe kutoka Uarabuni rafiki yangu narudi hapa, hata Mwarabu mwenyewe anasubiri ile pesa imekuwa ni nyingi kwa hata Mwarabu alokuajiri kweli. Lazima tushtuke bwana, kuna kitu kipo. Kuna watu wanapewa bakshishi huko.
Kweli.
Ipo namna gani?
Hilo neno.
Sasa kwa watu maarufu wao Sami, mimi bado natikisa kichwa changu hapa na kufikiria, nachekesha hapa kitu gani hapa? Majina ya watu angekuwa ameweka hata herufi moja.
Hata kijiherufi. Kama ni kiji A hapo ama kiji B. Ila tusubiri. Kasema chati anazo atawaumbua.
Awatoe.
Atataja majina yao.
Hivi angewataja tu.
Angekuwa kuna shida gani? Unajua kama umeamua kulipua bomu usilipue bomu nusu.
Yaani unataja nusu nusu na kwa bado unaogopa.
Lipua tu lote pa.
Funguka. Yaani kuna kitu kipo sawa, uliza bwana mbona hivi? Toa majina, weka listi pale watu tu.
Sema Marioo katuacha mdomo wazi.
Kwa nini?
Kumbe tuna watu walimshauri nani kutoa mimi kwenye kutoa mimba tu ndio imeniacha mdomo wazi.
Na wewe maskini juzi tu umemsifia Amara ndio mtoto mzuri.
Mzuri.
Angetolewa ungemsifiaje Amara?
Ningemsifia nani mimi hapa? Singekuwa saizi sina cha kuongea.
Sema Paula ana akili.
Ana akili sana.
Kama amekuwa.
Hata Marioo ana akili.
Ana akili.
Yaani mtu ambaye pesa anaitafuta
Kwa Paula akapata mtu sahihi, Marioo akapata mtu sahihi.
wote. Na Paula akabadilika.
Sema uzuri Marioo amemkuta Paula ameshakuwa, kashacheza sana.
Unajua Paula sasa hivi si ndio? Sio Paula yule yule ambaye anasema Harmonize, mtu alidiriki kutembea na mimi na mama yangu.
Na sio Paula yule.
Hey, I hate him.
Mbona umeanzia hapa tu? Mbona umeanzia tu hapo? Mbona umeanzia tu hapo?
Si ndio hicho kipande?
Paula alikuwa anamjibu mama yake pia. Kuna siku alimjibu, kwani wewe humjui Ray ni nani?
Rayvanny. Sema Rayvanny na Paula, uje nchi imepitia mambo mengi.
Imepitia mambo mengi.
Eti Rayvanny alikuwa na Paula. Wakati huo Faima akaekwa substitution, baadaye afa akarudiwa tena. Ila nyie.
Hiyo no, ehe. Nakumbuka siku nilikupa scenario gani? Ile scenario kwamba yani mtu anakuwa na wewe, akitokea mtu mwingine anakuweka pending. Akiachana na huyo mtu tena anakurudisha kwenye site. Maana nilikuuliza kwamba huyo mtu wa design hiyo ni anakupenda ama kwako kuna kitu ambacho tu anakitafuta kwa wengine.
Anamrudisha.
Yaani wewe unahisi yani hiyo sasa ndio imekaa kama Faima ilivyo. Unavyoona issue ya Faima ndio scenario siku ambayo nilikuwa nakupa. Kwa hiyo kwenye ile tuzo ya uvumilivu asiishie Faima tu.
Sema siku hizi dada si wanapenda. Yaani iwe atazunguka kote ila mimi nipo hapa. Wewe unadhalilishwa, acha hizo.
Kweli eh? Kwa bora mtu umwache aende mazima.
Bora mwache eti huyu mimi ndo kisiki cha mpingo, atazunguka huko, atazunguka hapa, atarudi tu. Atarudi wapi? Wewe ndo sehemu, wewe mlalaoi. Kwenye mahusiano wewe ni mlalaoi. Yaani sehemu ambayo yeye akiona kabisa akashaishiwa kote pa kutupa pesa, pa kula na kobata kote kaacha.
Yeah.
Alafu sehemu ambayo sasa mimi sina, ngoja nimtafute mtu ambaye atanipokea, ndo anarudi kwako wewe.
Na unampokea na unamspoili.
Eti hata tena akisharudi, si mna unaweka status. Amerudi yupo kwangu kalala hapa. Na post mwenyewe unaona sifa. Kumbe mwenzako kashaishiwa au kashatumia pa kutumia karudi kwako. Wewe tena unajimaliza, atazunguka kote huko lakini atarudi hapa. Unatumiwa maidia. Unatumiwa.
Kweli.
Ya, hapo tena mtu anarudi hata hela kununua ugali hana. Kusonga tu ugali na dagaa hana. Wewe tena unaenda kusonga ugali, dagaa, mchele, wali, wanakula kuku.
Sasa unaona kama msimamo ulikuwa umelegea legea kidogo.
Kwa nani?
Ah, huyo anayetumiwa. Sasa kaka na wewe unaongea vya ukweli ukweli na wewe muda mwingine.
Mimi si nakwambia.
Unaongea vya ukweli.
Kuna watu wanaonaga status. Siku moja analia, siku inayofuata anaposti wewe na mimi, Jay Melody na nani? Na Frida Amani.
Mara tena kesho tena anaposti li mtu lisaliti, li mtu nalijali.
Limtu lisaliti. Kuwa na msimamo tu kwenye mahusiano yako.
Yeah.
Of course kama ni mtu ambaye unaona anakuelewa, anakupenda, kaa naye chini. Kama mnakoseana, msamehe mwenzio, kwa sababu kukosea ni kwa binadamu kaumbiwa.
Yeah.
Kila mtu anakosea, matamanio yapo. Ni muhimu tu kujizuia na matamanio yako. Sometimes uko na mpenzi wako anakukera, unataka kutafuta sehemu nyingine ya kujiliwaza. Maisha yako hivyo, unajua. Sometimes kuna vitu haviwezi kubadilika.
Yeah, sure.
Yaani huwezi kuvibadilisha, ndio viko hivyo kwa binadamu. Atakuwa na mtu wake, ataenda kuchiti sehemu, baadaye atarudi atakuomba msamaha, mtasameheana, maisha yanaenda.
Sasa isiwe kabisa ndio mchezo.
Ikiwa ni mchezo ni huruka ya mtu.
Wengine ndio kama mchezo sasa.
Yaani sasa ni kasumba yake, huyo hawezi kubadilika.
Ete.
Kashafanya mara 2, 3, 4.
Na watu tofauti.
Hiyo hawezi kubadilika, ni tabia yake, ameumbwa nayo.
Kwa hiyo inakuwa ni mtu lisaliti.
Hilo litajaza kama njiti za kiberiti. Bwana, story ndio hiyo, ilikuwa ni kumuhusu Marioo na Paula.
Yes, Marioo katoa ya moyoni, si tunamaliza.
Sisi tuna sign out, ndio? Sign out, sio?
Tumalize tu.
Sawa bwana, subscribe hapo, bonyeza alama kengele, like na comment na kushare.
Na sisi tuko hapa hapa.